Katiba mpya ilisimamishwa kwa sababu nchi hii ina vitu vingi vya kipaumbele ambavyo vimejitokeza rasmi wakati wa Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Badala ya kutumia nguvu nyingi kwenye katiba mpya, John Pombe Joseph Magufuli na mwenzake Samia wametumia nguvu hizo kuangalia matatizo ya Watanzania. Na ushahidi umeonekana kuwa tumekuwa katika uchumi wa kati miaka 5 kabla ya matarajio ya dunia nzima. Kwa hivyo inaonyesha wazi kabisa kuwa maamuzi waliofanya yalikuwa maamuzi sahihi. Ndugu yangu, katiba mpya haina mbele wala nyuma ukitaka kuizungumzia kihivyo. Kwa sababu katiba mpya ilikuweko, katiba ilikuwepo na ilikuwa inaboreshwa kila mara. Na kama kuna issue inayohitajika kurekebishwa, bunge lipo, sheria zipo, sheria mama hiyo inaweza kurekebishwa, na marekebisho haya yamekuwa yakiendelea kila wakati. Nasema hivi, sisi Jumuiya ya Wazazi tunasema, tunawaambia Watanzania tusibabaishwe na katiba mpya. Tumruhusu Mama Samia aendelee na kazi kama alivyopanga yeye. Walianza na Magufuli vizuri, tunataka tumpe nafasi. Let's give her breathing space. Aendelee mipango yake kama alivyopanga yeye. Tuwe nyuma yake, tuwe na uhakika kuwa tunamuunga mkono, na katiba mpya au nini au nini, hayo yote atapanga na sisi tutamuunga mkono atakavyovipanga. Hilo ndio tamko letu sisi Jumuiya ya Wazazi. Kuhusu kumshauri Mama Samia kwenda kuonana na wapinzani, swala hilo ni sawa na swala la kwanza. Yeye ndio rais, yeye mwache apange mipango yake. Hatuna haja ya kumremote control yule. Ni mtu mzima, ni rais wetu, atakuwa mwenyekiti wetu, mwache apange mipango yake ya anavyotaka yeye. Leo asubuhi niliamka mimi saa 9 usiku na karibu nichelewe, lakini nilikuwa nasikiliza mahojiano ya mtu mmoja maarufu kwenye channel moja ya kiulimwengu Mwafrika, akimhoji Tundu Lissu na akamhoji Profesa Lumumba. Tundu Lissu mwenyewe anasema anampenda Rais Samia, ana mategemeo makubwa kwa Rais Samia. Tatizo liko wapi? Wapinzani wamejaribu kuchukua serikali katika uchaguzi uliopita mwaka jana, wameshindwa. Sasa hivi wametuachia sisi kama chama kuendeleza nchi hii. Basi wasikilize tunayosema sisi kama Chama cha Mapinduzi na tunayoongoza serikali yetu kama Chama cha Mapinduzi. Muda wao wa kujaribu kushika serikali umekwisha, wangojee 2025 kujaribu tena kuingia kwenye madaraka. Na Profesa Lumumba alimwambia huyu interviewer mkubwa, akamwambia hivi, Chama cha Mapinduzi kiko mpaka vijijini, mpaka kwenye nyumba kumi kule. Wao wapinzani hawako huko, wako mijini tu, wanapiga piga siasa zao mijini. Sisi tuko mpaka kule. Kwa hivyo kutushinda itakuwa ni kazi kubwa sana. Kwa hivyo jibu lako ni rahisi tu, tumwachie Rais Samia afanye kazi yake, na atakavyofanya sisi tutamuunga mkono kama Chama cha Mapinduzi, na kama chama kingine kinataka kupingana na sisi watungojee 2025.